Nashukuru ndugu waandishi wa habari. Unajua kanuni ya ahadi ipo, unajua utani wa mpira upo. Mashabiki wa Simba mnanichukulia kweli. Mimi ninavyoweka ahadi ya kukatwa mkono, huo ni utani wa mpira. Sasa wao kwa mfano kama huko wamenichana viwembe, huku nimepigwa pigwa pisipisi, wameniuma. Huo ni utani wa mpira, hata Marekani upo. Alafu William, wewe mwenyewe hapo unashindwa kunitetea washabiki wa Simba. Unajua ngoja bana. Unajua Simba ni nzuri, sijakataa. Imepiga pasi, tumemuona Barua, tumemuona kule beki, imemfunga goli Tabora, lakini Tabora imeoza. Ila Tabora ikikutana na Yanga inapigwa chuma 10. Mama Boko kaniuma hapa. Mama Boko kaniuma huyu. Alafu nakwambiaje? Wallahi wa billahi. Simba si mko shirikishi. Simba lakini nakwambia hivi William wa Simba. Nakwambia hivi Simba mlivyo mkikutana shirikishi kule mnaenda kufungwa. Mnafungwa. Unaona huyu Barua huyu unaona kama anapambana. Mimi nashinda kila siku makanisani, misikitini, naandika na natoa natoa sadaka ili Simba ifungwe. Mimi Simba ikifungwa naumia. Yaani naumia mno. Simba kwa nini? Mimi Simba nataka ifungwe kila siku, ifungwe. Mimi juzi nimeshinda kawa huku namuomba Mungu kila siku makanisani na swali. Mwenyezi Mungu naomba Simba jameni kwenye ligi ashike nafasi ya 5. Hivyo ila nataka tuongee kisoka. Wote tuna vibarua. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, mama anayetuletea amani Tanzania, kaweka hela, nataka zote timu ziende. Simba siko shirikishi. Ila sasa Mheshimiwa Rais, hii timu ya Simba bado wachezaji hawajajuana, ila uitegemee Yanga Mheshimiwa Rais ndio itakupeleka, itatangaza nchi, sio Simba. Simba bado. Kama mnaniua ni niue bana. Niueni ni mbovu Simba.
Haya mani macheni wa. Macheni. Wewe macheni.
Simba ni nzuri, Simba.
Msinisukume, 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 msinisukume.
Sasa subiri basi, subiri. Unajua William, unajua kuna mtu huko anataka kuniminya mashine. Sasa mkiniminya mashine moto nitapeleka na nini?
Si hadi unatoa hadi.
Moto nitapeleka na nini? Mama Rabi hata nataka mpelekee na ulimi. Sasa sikiliza niwaambieni ukweli, waandishi wa habari. Nawaambieni ukweli. Kwa Simba ilivyo kubwa, timu yoyote itojitokeza, Simba inaweka. Ubora. Ila Yanga kudadaki, Yanga ni ya kwanza duniani, Simba ya pili. Ubaya. Ubaya. Sikiliza niwaambie, kudadaki zake kuna barua pale. Mguu mmoja wa Barua. Alafu pale kuna Shabalala. Bonge la Simba kubaki Simba maana kuna jazi nzuri. Ila da Yanga Afrika mguu mmoja wa Yas yani wa Zizikiwa kushoto ni sasa na kikosi cha Mamero cha Simba.
Nimpe baga la uso nini?
Basi samani. Basi samani bwana, unajua ni nini? Tunaingia kwenye ligi.
Ndio.
Tunaingia klabu bingwa, tunaingia shirikishi.
Sawa.
Wote tuombeani mema. Ila Simba mko tu vizuri.
Sawa, inuka.
Wote mpigeni Mediali makofi. Pigeni tena makofi. Na Alikamwe pia.
Nani Alikamwe gani?
Alikamwe naye. Alikamwe wa simu wa Yanga. Sasa mbona nifinya bwana? Kwa nini mnapsa? Mbona mnajampa sasa?
Tulia ulize swali la kisoka.
Naam.
Tulia ulize swali la kisoka.
Naam.
Amedee kasema tumeingia namba 1. Hiyo namba 1 tunaishikilia mpaka ligi inaisha. Wewe unasemaje hilo?
Kwa Simba kasajili kwa ajili ya kumtoa mtu nafasi yake ambayo ni Azam. Azam lazima nafasi ya pili kwa kikosi cha Simba, Azam anatoka. Lakini mwanangu Rabiat sasa hivi ana miaka 5 mpaka afikishe miaka 60 ndio Simba atachukua ligi ya ndani. Mimi mpaka leo mnavyoniona, mke wangu Mama Rabiat mjamzito. Hiyo mimba ina miezi 7, lakini kama huyo mtoto atakuja kuzaliwa, atakuja kuwa shabiki wa Simba, naomba mimba iharibike. Lakini kama wa Yanga mimba iwe nzuri. William Goro.
Wewe umesema leo tukate mkono, mbona tuja kukata? Hizo ada tuzitaki tena.
Basi ameisha. Unajua washabiki wa Simba nyinyi, Maisa Mboi wote, Maisa Mboi washabiki wa Simba.
Nani Aya, sawa, ngoja basi. Nani amekufurahisha leo kwenye mechi ya Simba?
Leo alionifurahisha Barua, kanifurahisha, kipa kanifurahisha, uwanja umenifurahisha. Lakini pale kati bado Shabalala bado. Kwa hiyo mna kikosi. Lakini mjue kwamba majiant wa Tanzania ni Aziz Ki, Pacome, kule Lekizaki Diarra. Wewe ndio majiant. Ndio majiant hao. Wewe ndio majiant wale. Ila Simba kwa giant ni Shabalala tu. Alafu na kale kakipa ni ka giant. Ila tukikutana mzunguko wa kwanza mnapigwa chuma 10.
Oa ubebi. Oa ubebi. Oa ubebi.
Wewe bwana mtu.
Twali, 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 twali.
Umba tena viwembe hawa bwana.
Ahadi gani?
Yote ile.
Ahadi nyingine.
Ahadi.
Unajua wewe.
Toa ahadi ya kweli afu tuone je tutakufanya nini.
Tarehe 24 sina kibarua nacheza na nani huyo?
Na nani?
Sijui kama una kibarua au nini.
Vitaro.
Shadrack hataki na Vitalo, hataki na Vitalo.
Sasa sikilizeni nakwambieni kweli. Naweka hadi. Washabiki wa Simba nyie si mnamshabikia Vitaro.
Sijui.
Tutarudiana tarehe 24. Baba Rabia tunaweka hadi. Dada Selina Kilimani na Lwavoda.
Kwao lini?
William wa Simba. Unanisikia hiyo hadi?
Kwao lini?
Naomba washabiki wa Simba wachukue nyundo ile kubwa ya kupiga
Kwao lini?
Sio nyondo.
mawe. Nyundo kubwa. Alafu
Sema unye, sema unye.
Sema
tulia, naweka hadi.
Ahadi ya
unye, hataki
Naweka hadi.
nyundo.
nyondo.
Wachukue mkono vidole vyangu hivi.
Sema kaa chini unye.
Hivi vidole waviweke kwenye jiwe. Wanipige vidole mpaka visagike.
Wewe.
Hadi William Simba naye na nipige vidole.
Tunaanza
Hadi
Shauri yako.
leo tumkate mkono kwanza leo.
dada Selina Kilima na yeye anipige vidole. Na nilikuwa nasemaje?
Leo tukate mkono.
Nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anayetuletea amani Tanzania. Jumanne Muliro mmoja ni sawa sana makamanda 300 wa Kimarekani. Anatuletea amani, maduka manini yote, majambazi wote
Sema unye.
Sema unye, sema unye, sema unye.
kayamaliza. Ila akifika pale hilo swala Jumanne asiliingilie kabisa.
Sema unye, sema unye.
Asilingia Kiswahili kibaya.
Leo kwa tumkate, hebu
Nini? Kunya.
Hilo Kiswahili
mkate kwanza. Leo hadi
Sema unakunya
asiliingilie.
tukata bwana mkate.
hadharani.
Hilo Kiswahili kibaya. Ndugu waandishi wa habari. Mimi
Wewe mkamate, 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 mkamate.
William.
Kama unataka tagi ubavu.
Baba sema.